Naam, ni wa sawa yasemavyo magazeti kutoka kipindi cha Mlimani leo asubuhi hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi naitwa Silvano Kayela, ikiwa leo ni siku nyingine tena tunakutana katika kukuletea zile taarifa mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye magazeti ambayo tunayo hapa studio kwa siku hii ya leo. Karibu na tunaanza na gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe lina kauli mbiu ya gwiji la habari Tanzania. Habari kuu ni mabalozi EU waunga mkono tamko la Samia. Taasisi ya Mwalimu Nyerere yataka uwajibikaji, familia ya Kibao yatoa neno. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Kamati kitaifa yaundwa nishati safi, wananchi kuwekewa ukomo matumizi ya kuni na mkaa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. JK yatamani UDSM iwe bora duniani. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 8. Mwalimu mkuu kortini hasara milioni 48 NHIF. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Ajali za magari zilivyokatisha uhai wa Askofu Padre Kilimanjaro, na habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari picha inamwonyesha hapa waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni akiwapa pole familia ya marehemu Kibao, kiongozi wa Chadema ambaye alitekwa na kuuawa siku kama mbili zilizopita. Kwenye upande wa michezo, Stars moto ugenini, Gida Budai afariki kuzikwa Jumamosi, tamasha la utamaduni kubeba ujumbe mzito. Lakini kuna habari picha ikionyesha baadhi ya picha kwenye matukio ya mchezo wa jana kati ya Stars na Guinea ambapo Stars aliibuka na ushindi wa goli 2-1. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ukurasa wa mbele, habari kuu, papa wa biashara dawa za kulevya akamatwa, ni pamoja na wenzake wakituhumiwa kukutwa na kilo 1815 za skanka kwenye operesheni maalum iliyoendeshwa na DCEA kwa maana ya mamlaka ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Watahiniwa 1,230,780 darasa la saba kuanza mtihani leo. Pigo kifo cha Askofu Sendoro. Rais Samia ahimiza wakulima nchini kulima kilimo cha kisasa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Upande wa michezo, gazeti la Majira, Rais Samia ahidi milioni 500 Stars kifuzu AFCON mwaka 2025, yachukua alama tatu ugenini, yaichapa Guinea bao 2-1. Simba yakwea pipa kuifuata Al Ahli Tripoli. Na hapa habari picha ni ile ile ambayo imekuwa ikizunguka kwenye magazeti mbalimbali ikimwonyesha mchezaji Faisal akiwa na anafukuzwa anakimbizwa na mchezaji wa Guinea, lakini Faisal ni miongoni mwa watu ambao walitanguliza Stars na goli la kwanza. Hapo baadaye Mudathiri alifunga goli la pili na kuifanya Stars kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu, dawa za kulevya, muuzaji wa jumla tani 1.8 za naswa afikishwa kortini na mama yake wa miaka 70. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Rais Samia, Dr. Malasusa wamlilia Askofu Sendoro, Bagonza Munga watia neno. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4. Nchi 15 Umoja wa Ulaya zatoa angalizo mauaji yanayoendelea. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Kwenye upande wa michezo, Mayele asema Yanga hii itafika mbali CAF, akunwa na usajili wa malengo uliofanywa huku akivutiwa pia na viwango vya. Ni habari ambayo inaendelea, ukinunua nakala yako utapata nafasi ya kujisomea kwa undani zaidi. Simba yaifuata Al Ahli Tripoli kibabe, Gida Budai kuzikwa Katesh Jumamosi. Gazeti la Uhuru, habari kuu, Majaliwa ataka mikakati uhifadhi wa mazingira, awaagiza wakuu wa mikoa wilaya umuhimu wa elimu kuepuka athari na uharibifu. Ahimiza pia halmashauri zote nchini kuzingatia swala la usafi na uhifadhi wa mazingira. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa pili. Mambo matano ya kujivunia uongozi wa Rais Dr. Mwinyi ni makala ambayo utaipata kwenye ukurasa wa kwanza wa wanne na watano. Rais Dr. Samia aomboleza kifo cha Askofu Sendoro. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 6. Bibi miaka 70 wenzake kizimbani madai kusafirisha bangi tani 1. Watahiniwa 1,280,780 kufanya mtihani Wa darasa la saba. Mambo yaanza kunoga makubaliano ya China. Kwenye upande wa michezo, undani wa gharama uwanja wa KMC. Ni makala ndefu kabisa ambayo inaelezea gharama kama ukihitaji kutumia uwanja wa KMC kwa maana ya manispaa ya Kinondoni, na Simba wameshaonyesha nia na wameshaanza kuufanya uwanja wa nyumbani huku akianza vizuri kwa ushindi wa mechi mbili. Taifa Stars yaahidiwa mamilioni kifuzu AFCON. Na gazeti la Mwananchi, habari kuu ajali za Chavilio Katoliki na KKKT. Moja ya muua Askofu Sendolo wa Dayosisi ya Mwanga, nyingine Padri Ngoi, vilio vya tawala kwa waumini na viongozi wa dini. Masauni arudi kwa familia, Jaji Mihayo Butiku watoa neno. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Wadau wafichua njia za kushusha bei ya gesi nchini, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Kiini mahakama kuifuta kesi ya Kabendera na Voda. Habari picha ni Masauni akizungumza na familia ambayo ameenda kuwapa pole kwa msiba uliokuta. Naam, gazeti la Mwanaspoti, Gamondi azigawa dakika 180 CAF. Fadlu Ngoma kumekucha, tano za tangulia nane bora, Arsenal bila Odegaard. Lakini pia kuna habari nyingine inayomhusu huyu aliyekuwa bondia Francis Cheka kutoka Morogoro, na hapa habari yake anasema makopo ya Cheka yajenga shule. Kama tunavyofahamu historia ya Francis Cheka, alianza na biashara ya kuokota chupa, lakini biashara ambayo imeonekana kumnufaisha sana mpaka kufikia hatua ya kujenga shule. Na habari picha inamuonyesha Fadlu kocha wa Simba pamoja na Ngoma ambaye ni kiungo wa Simba. Pia kuna Gamondi hapa, kuna Francis Cheka. Basi ukinunua nakala yako utaweza kupata habari hizi kwa undani kabisa. Na gazeti la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo ndilo linahitimisha sehemu ya Yasemavyo Magazeti. Mimi naitwa Silvano Kaela, tukutane tena wakati mwingine. Asante na kwaheri.